Karibu na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti ambayo yametufikia asubuhi hapa studio, na hapa nalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Nipashe, gazeti la Champion. Gazeti hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Bingwa, hali kadhalika ni gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania na gazeti la Habari Leo. Nianze na gazeti la Mwananchi Ijumaa Mei 10, 2019. Habari kubwa katika gazeti hili ni msiba wa Mengi waibua mengine. Askofu Shoo akemea viongozi vijana wanaojikweza. Mbowe aonya ubaguzi, Makonda aomba radhi. SGR kula nusu ya bajeti ya wizara. Na habari picha katika gazeti hili ni jeneza la aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Dr. Reginald Mengi likiwekwa taratibu wakati wa mazishi yake yaliyofanyika kwenye makaburi ya familia yaliyopo katika kijiji cha Nkuu Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Mdude Chadema asimulia jinsi alivyotekwa. NC yaongoza kwa asilimia 56 Afrika Kusini chama hicho. Wajawazito wilayani Sengerema wakutwa na mizizi wodini. Jinsi swaumu inavyowafundisha waumini kuwa wakarimu. Ukurasa wa michezo. Dakika 90 za kuzihukumu Simba Kagera. Kocha Costo apasua jipu kipigo cha Simba. Wachezaji wa Tottenham wakifurahi ushindi baada ya kuifunga Ajax katika mchezo wa nusu fainali ligi ya mabingwa Ulaya uliochezwa kwenye uwanja wa Johan mjini Amsterdam, Uholanzi juzi usiku. Hili gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa, mazishi ya Mengi, Askofu Shoo akemea viongozi jeuri, Makonda ashukiwa, Dr. Bashiri amwombea msamaha. Wanywaji bia zaidi ya tatu hatarini kupata shinikizo la damu. Ujenzi wa barabara Dar Chalinze waahirishwa. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Simba kazini, Yanga yajitutumua, Zahera asema akili zao ni pointi 12 tu basi. Wadau yaipongeza ZFA mabadiliko ya mfumo. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari Leo, gwiji la habari kubwa hapa katika gazeti hili ni buriani Dr. Mengi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka shada la maua kwenye kaburi la mfanyabiashara maarufu nchini Dr. Reginald Mengi nyumbani kwake kijiji cha Nkuu Sinde Kiserene Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro jana. Hii ni habari picha katika gazeti hili. Ujerumani kuisaidia JWTZ hadi 2024. Bajeti ujenzi ya paa. Serikali yajipanga kukabiliana na deng. Mwendo kasi yatengewa bilioni 28.8. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Simba Yanga ni vita vita. Yono aipa Yanga milioni 20. Ushindi wa mliza kocha Spurs. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kubwa hapa katika gazeti hili ni Mengi imetosha, afanyiwe mazishi ya kihistoria, watoto wake mapacha waliza wengi. Ubaguzi wa mtokea puani RC Makonda, Dr. Bashiru amwombea msamaha kanisani, Askofu Shoo ampatanisha na Mbowe. Wasiojulikana wamwachia Mdude akiwa hoi. Serikali yatoa tahadhari Omadeng, kaya milioni 1 da kutumia nishati mbadala. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Siku ngumu Simba Yanga leo, Yakubu ajipiga pini Azam FC. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa hapa ni tutakuenzi. Kauli tofauti tofauti za viongozi mbalimbali zikiwa zimejionyesha katika gazeti hili, na moja ya kauli ni ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikisema Mzee Mengi ni mmoja wa watu wazalendo kabisa kutokea katika historia ya nchi yetu. Dr. Bashiru anasema naomba nitumie fursa hii kumwombea msamaha kijana wangu Makonda mimi. Mbowe anasema marehemu hakuwa kiongozi wa serikali wala kiongozi wa siasa, Lakini aliwahi kuwa na unyenyekevu alikuwa mnyenyekevu wa kipekee. Utajiri wake haukumtia kiburi, bali ulimwongezea unyenyekevu. Membe anasema Mengi alipenda na alitaka kuiona Tanzania ikiwa nchi ya amani, utulivu, inayoheshimu sheria, katiba na uongozi bora. Spika wa Bunge Job Ndugai, Mzee Mengi ulikuwa na upendo, baba wa yatima, wajane, watu wasiojiweza na wagonjwa. Alikuwa msaada mkubwa kwa serikali pamoja na bunge. Mapambano, askari polisi na magereza wamepigana makonde hadharani katika eneo la stendi kuu ya mabasi barabara kuu. Mdude karudi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesimulia namna bodaboda walivyomwokoa kada wake Mdude. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Ausem atamani ubingwa mapema. Simba Yanga vitani ni katika mbio nyingine za kuwania ubingwa ligi kuu. Ken nitaiwai Liva fainali UEFA. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Ausem na shusha majembe mapya Simba, afafanua sababu za usajili huo. Simba yamwachia beki atue Yanga. Okwi azungumzia mkataba wake mpya. Msola Mwakalebela waanza tena na Neema. Yanga yapokelewa kifalume Musoma. Reginald Mengi agwa kishujaa azikwa. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Arsenal na Chelsea fainali Europa. Bale ahamishiwa timu ya watoto Madrid. Tiketi fainali UEFA shilingi milioni 1.5. Gazeti la Bingwa unalikosaje? Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Dozi inaendelea. Simba Sport Club kuhamishia kipigo kwa Kagera. Au sema hapania kulipa kisasi cha Kaitaba. Mamilioni ya mwagika Yanga kushuka dimbani leo dhidi ya Biashara United. Okwi amvulia kofia Kagere. Kakolanya huru Msimbazi ama Azam. Mourinho ataja kilichoiponza Ajax kwa Spurs. Wamejiponza, Mourinho ataja kilichoiua Ajax. Balotelli awatetea Messi na Ronaldo. Kane kuiwahi Liverpool. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti. Yanga kumenoga, Makambo atengewa shilingi milioni 280, 228. Kakolanya apelekwa Simba kiulaini. Kagere Okwi fresh ila msala wanao tu. Dr. Mengi azikwa kwa heshima zote. Namba ya maajabu namba 27 hiyo. Katika gazeti hilo ndo habari hiyo ndio imekuwa kubwa ikionyesha namba hiyo ya ajabu kwa wachezaji hao. Haya, Oryx pamoja na Lucas. Nahitimisha hivyo mapitio ya magazeti asubuhi hii na gazeti la Mwanaspoti ambapo ndio nilikuwa nalo. Nilikuwa na gazeti la Bingwa, nilikuwa na gazeti la Champion, nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nilikuwa na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania Fikra ya Kinifu, pamoja na gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii nasema nipate